Hii mechi ya leo kwanza ni sare. Kwangu mimi ni sare. Ile goli waliosawazisha washikaji wakasema offside. Hiyo ilikuwa sio offside.
Yes.
Brother, ilikuwa sio offside ile.
Kabisa kabisa kabisa.
Unasikia?
Yaani kabisa sio offside, kwa sababu hata ukiangalia kwenye marudio brother, ile sio offside.
Kwa sababu ni maamuzi. Kwa sababu ni maamuzi yashapitisha. Kwa sababu ni maamuzi. Basi tunashukuru.
Ile sio offside, ni kwamba tumeonewa au wameonewa FAR Rabat.
Nataka kusema tatizo la marefa sio ndani tu.
Marefa sio ndani tu, hata wale wa nje pia wana makosa. Tatizo la marefa sio wale wa ndani, hata wale wa nje wana
Wao unataka kusema nini? Yanga kabebwa?
yaani naweza kusema kwamba Yanga wamebebwa. 100% wamebebwa.
Ndio ukweli.
Wema.
Amani tele.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, game ya Pacome tumeiona. Pacome tumemuona.
Sawa.
Nini cha kusema kwenye game ya leo?
Game nzuri sana. Game nzuri.
Unamwambia nini mtani?
Mtani tunamuomba kesho na yeye ashinde. Hatutaki ubaya. Yaani ubaya ubaya, lakini kesho sisi tunamuomba mtani wetu naye ashinde. Atakapo mtani kesho ashinde. Atakaposhinda yeye anaingia nusu, sisi tunaingia mwaka robo, kwa sababu yeye anataka sisi tuingie mwaka robo. Sasa sisi tunataka kuingia nusu, yeye aingie robo.
Mtani kesho ashinde.
Mtani kesho ashinde, lakini aishie robo, sisi tuende nusu.
Hebu naomba ongelee mpira wa Pacome kidogo. Kwa maneno machache mpira wa Pacome.
Mmoja. Kaka. Pacome mmoja ni sawasawa na uongozi na timu nzima ya Simba na wachezaji wao wote na chenchi tunakupa. Ndio Pacome huyu mmoja.
Pacome mmoja. Pacome mmoja.
Timu nzima ya Makolo na uongozi wao na Mo Dewji, yani kiufupi.
Dube kasafisha nyota leo.
Dube wanamloga, ila watu tunaomba dua bwana.
Hakuna, hakuna bwana.
Dube analogwa lakini.
Hakuna. Iko hivi, naomba nikwambie ukweli ni kwamba uwezo wa Yanga bado haufikii au vile ambavyo sisi tunawaamini. Umeelewa? Kwa hiyo lazima kwamba waendelee kujipanga na wahakikishe kwamba timu yao waamini kwamba haiko fiti na haiwezi kuweza kusurvive kwenye haya makundi. Huo ni ukweli. Kwa hiyo kama wanahitaji kuendelea mbele, ni lazima wajipange na wajue kwamba wako kwenye makundi ambayo ni magumu na wanahitaji kujipanga vile ambavyo inatakiwa. Kwa kifupi, waje kesho, wewe uje kesho.
Huyo alitishi kwa mpira ule nakwambia, kwa Simba atoboi. Niko hapa.
Mpira gani?
Huyu alitishi leo.
Mpira wa Yanga.
Haya. Lazima haya.
Mpira wa Yanga. Mpira wa Yanga ulikuwa na shida gani? Kamera hiyo.
Yanga anapea kubwa sasa hivi. Mpira.
Kaka, ndio maana tukapeleka mpira kwa Wapemba kaka, dua dua.
Mpira.
Hawa bwana wameshazoea ndunguri ndunguri. Kaka, ndio maana tumempeleka mpira Pemba kaka. Yaani dua iliyopigwa leo Dube jana tumemkalisha msikitini kaka, tumepiga dua kile pale. Tumeona kaka kilichotokea.
Hamna.
Wewe kesho una game.
Kesho na game sawa, lakini matokeo ya leo hii mimi sijafurahia hata kidogo, kwa sababu Yanga.
Yaani huo ndio ukweli.
Yaani sikiliza nikwambie, mimi ni mshabiki wa Simba, hata Yanga pia naipenda kwa sababu nyumbani kwanza.
Muulize mtu yeyote.
Sasa refa kawadhulumu lile goli Waarabu. Sawa, kawadhulumu, huo ndo ukweli. Yaani tusiongelee ushabiki.
Kwani Mamelodi hajawahi kuidhulumu Yanga?
Sawa? Yaani Yanga ameshinda, sawa, ameshinda sawa, lakini kiukweli Yanga amewadhulumu wale jamaa goli.
Mamelodi hajawahi dhulumiwa.
Huo ndo ukweli. Lakini sisi kesho tuna game, waje kutushabikia sisi, hamna shida.
Wewe unataka kusema Yanga wamebebwa?
Yanga, mi brother, nakwambia kweli kwamba Yanga kwa reality wamebebwa. Kwa sababu gani? Goli ambalo wamefunga AS FAR Rabat ni kwamba lilikuwa goli la halali kabisa, na hata ukiliangalia kwa upande wa ile review ya offside still inaonyesha kwamba FAR Rabat hawakuwa kwenye offside. Unaelewa? Ukiangalia kwenye ile review inasema kwamba AS FAR Rabat hawakuwa kwenye offside, kwa maana ile goli lilikuwa halali kabisa. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, naweza kusema kwamba Yanga waendelee kujipanga, kwa sababu Yanga, nisikufiche, upungufu wa watu waliokuwa nao, baadhi yao wanaweza kuleta matokeo hafifu kwenye timu yao. Mimi ni mshabiki wa Simba, lakini ukiachana na ushabiki wa Simba, nazungumzia reality ya mpira. Reality ya mpira maana yake lazima uweze kuchambua watu uliokuwa nao na watu ambao wanaleta udhaifu kwenye timu yako.
Unadhani kwa performance aliyoonyesha Prince Dube leo, tunaweza tukasema Prince Dube tayari amesharudi kwenye ubora wake?
Hapana. Hapana, Prince Dube bado hajarudi kwenye ubora wake, kwa sababu Prince Dube yule ambaye tulikuwa tukimtegemea, the way ambavyo ameweza kusajiliwa ni tofauti na vile ambavyo matokeo yanaleta kwa upande wa Yanga. Mimi ni mshabiki wa Simba, lakini kwenye upande wa Yanga jinsi ambavyo walisajiliwa na matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Ukiangalia kwenye mechi tatu anascore mtu goli moja, na huyu ndio striker ambaye wanamtegemea kwa upande wa Yanga na anasimamishwa pale mbele, sio kitu sahihi. Umeelewa? Tunategemea kwenye upande wa mechi mbili, tatu ama nne aweze kuscore at least goli tatu ama nne. Umeelewa?
Lakini kwenye almost tumeweza kuona kwenye mechi karibia 4, 5 ama 6 anascore goli moja ama mbili. Sio mshambuliaji ambaye wanatarajia kumtegemea kwa upande wa Yanga. Hiyo ni
Umuoni Yanga kwenye haya kwa mpira aliocheza leo umuoni?
mpira ambaye amecheza leo asiweze kurudiana na yule mtu ambaye kacheza naye leo. In reality nakwambia, na hii naomba iweke kwenye akili yako. Sawa? Naomba iweke kwenye akili yako kwamba Yanga akitoka hapa akaenda kwenye uwanja wa mgeni, kwa maana yeye atakuwa mgeni, asitegemee matokeo. Yaani kwa namna yoyote atafungwa. Kwa namna yoyote atafungwa.
Asante sana.
Naitwa Said Mohamed Sheikh.